Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuwe hivi tulivyo, tuweze kuiona siku ya leo. Hatuna ujanja wote tumetumia, ila ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu inayodumu. Na tukitambua hilo kwamba kuna ambao walitamani kuongea, walitamani kusema, lakini muda na saa hawawezi kusema, kwa sababu kuna ambao wako hospitalini na wanapumulia katika mipira, wengine wako katika koma hawaseme. Mimi na wewe tumetoa nini? Tulikuwa tunawazidi, hakuna kitu bora tumefanya, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi kwa neema hii tumepata mtoto wa Mungu, tusikuwe wapumbafu, tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu na tumwambie Mungu asante. Tuelewe kama ndiye amefanya, sio akili zetu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu ninakualika ili tuweze kuungana na wewe, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tumwambie ni wewe Baba umefanya. Tunasema asante, tumwambie asante. Nena asante inaweza kufungua milango, inaweza kuvunja kuta za ule mwovu shetani, inaweza kuvunja kuta mara ambapo alikuwepo kuta katika maisha yako, na kuta zinaweza kuanguka kwa neno asante, tunapomtukuza Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Karibuni mtoto wa Mungu, tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, aliyotulipia gharama ya dhambi zetu, ya uovu wetu, tunakuja mbele zako tukisema asante Baba, maana wewe ndio umefanya tuweze kuongea, maana wewe ndio umefanya tuweze kuwa hivi tulivyo. Tukubali basi tuseme asante kwa mapenzi yako, upendo wako na udumu, kwa rehema yako Baba. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke. Asante Baba, tumeelewa, wala sio fedha tungeweza kutumia siku ya leo, wala sio elimu, sio cheo tuko nacho tungeweza kutumia ili tuione siku ya leo. Hatuna ujanja wowote, ila Baba, na kwa rehema zako na huruma yako umependezwa tuione siku ya leo, ili tuweze kukuheshimu, ili tuweze kukutukuza. Basi uinuliwe, basi uongezeke. Tumeelewa hatujawazidi wale ambao wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, na wenyewe walipenda Baba ione siku ya leo, walipenda wako hivi tulivyo, lakini hakuwezekana. Na ndio maana tukubalie basi tuseme asante, na tuwezeshe kutenda mema wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni. Tuongoze wewe Mtakatifu, tufundishe kutenda mema, kutenda yaliyo mema utakavyo. Na ndio maana kwa kuwa binadamu amalize dakika moja hata bila kutenda dhambi, tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba tupeleleze, peleleza ndani ya mioyo yetu. Tazama mahali ambapo tumeukosea kwa matendo, kwa mawazo, kwa kufikiria. Tazama mawazo yetu, fikiria zetu, tazama utumu ulioweka ndani yetu. Angalia kama tunastahili mbele zako. Angalia kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Mahala ambapo kuna upungufu Baba, tunasema tuoshe, tufinyange. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tutakase kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Tufue, tunasogelea bomba, tuko chini ya bomba lako ya damu yako inayotiririka masaa 24, tukiomba tuoshe, tufue kama mfuaji anavyofua nguo akihakikisha nguo zimekuwa nyeupe. Takasa mawazo yetu, Takasa fikiria zetu, takasa matendo yetu, nyosha njia zetu, tuweze kustahili mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa rehema yako Bwana, asante kwa kutufinyanga na kutuumbia mioyo mipya. Basi tunaomba tujaze Roho wako, tujaze Roho wako ili tuweze kuelewa neno lako, maana bila Roho wako hatuweze kuelewa maandiko matakatifu. Naomba Bwana Yesu, fungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo umsaidie katika safari ya kuelekea kwako mbinguni. Ujumbe wa leo unisaidie mimi pamoja na msikilizaji wangu ili tuende kusonga mbele na ukua zaidi katika kiroho. Basi karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa maarifa, karibu Roho wa hekima, karibu Roho Mwalimu, ukafundishe kama umekusudia kufundisha siku ya leo. Ninahitaji Roho Mtakatifu, nijaze, ninyunyuzie katika midomo yangu, basi nisiweze kuzungumza leo, lakini uzungumze ndani yangu. Bwana Yesu, tafadhali ninakuomba, karibu ndani yangu, uje ukazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike, maana ni huduma yako hii, sio huduma yangu, ni huduma yako mimi, ili wewe uweze kuongezeka nami niweze kupungua. Asante Bwana Yesu, achilia mwangaza na wingu vifunike mahali hapa, malaika wako wazunguke mahali hapa. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa uko mahali hapa, basi milango yote ule mwovu shetani Ibilisi kasikie muda na saa hii na utawala wake wote, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa kuwa kuanzia muda na saa hii, saa hii na dakika hii na sekunda hii, milango yake yote na mbinu zake zote ukasikie e Ibilisi na utawala wako wote tayari vimefungwa. Ribasaka, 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 vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Bwana mabwana, asante Bwana Yesu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu. Tungali tena tunaendelea katika kipindi cha Karesma, kipindi cha mfungo wetu wa siku 40, wa siku 40 kuelekea kutafakari, kuelekea katika ukombozi wetu Pasaka, ambapo Yesu Kristo wa Nazareti alijitoa kuwa sadaka ya dhambi zetu. Alijitoa, maana asingekuwepo Pasaka, Yesu asingefufuka leo, singekuwa mahali hapa, ningekuwa na watangazia uongo maana. Lakini leo ninashuhudia kwamba Yesu ni mzima. Ninashuhudia kwamba Yesu atarudi, ukubali usikubali, ila Yesu wa Nazareti atarudi kuchukua kanisa, maana yake wale waliomwamini. Atarudi kuhukumu wafu na wazima. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaitiwa siku kwa siku kuendelea kufanya maandalizi, kwa kuwa yeye aliumba binadamu akimupa kutambua yaliyo mema na mabaya, lakini hakuzuie. Maana yake kwa sababu alikuonesha mema, alikuonesha na mabaya, alikuonesha mema na mabaya. Wewe mwenyewe nyosha mkono ukajichagulie ambao unapendezwa na kufanya. Haleluya. Lakini Mungu hajaamuru binadamu yoyote kutenda maovu. Narudilia tena, Mungu hajaamuru binadamu yoyote kutenda uovu, maana kutenda dhambi. Anatuitia tuige utakatifu, kuishi maisha ya utakatifu kama yeye mwenyewe alivyo mtakatifu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la leo linalotuongoza, inatoa katika kitabu cha Mika sura hiyo ya 6, ninasoma mstari wa 8 tu, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mungu Mungu amekuonesha yaliyo mema, ewe mtu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Ninarudilia tena. Mungu amekuonesha yaliyo mema, ewe mtu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari tena kuja kutukumbusha na kutusaidia na kutufundisha. Wewe ambaye unahitaji ukua kiroho, wewe ambaye unahitaji kumfahamu huyu Yesu tunaomkiri kama ni Bwana na Mwokozi, wewe ambaye unahitaji kuongezeka katika kiroho, basi sikiliza anaolitaka Mungu kwangu na kwako. Ni maneno matatu ambaye ameyazungumza mahali hapa. Amesema Mungu anachotaka, anataka ni hiki: kutenda mambo ya haki. Maana kutenda mambo ya haki, kutenda mambo ya haki sio kutenda uovu, sio kutenda dhambi. Maana yake mambo asiyokuwa mambo ya aibu. Mungu anatukatalia kutenda mambo ya aibu. Natoa mfano, unapolewa, unakunywa pombe, unalewa, unaenda barabarani, unaenda unaanguka, unaenda unatapika tapika, wengine wanaenda wanajikojolea, wengine wanajisahabu, wanaanza kushika wanawake wengine, au wanaenda kuchukua wanapika hodi kwa wanawake wengine. Wengine hawajui wanaenda wapi, wanaenda kupika hodi kwa nyumba za watu wengine, wanaanza kutukanana midomoni, anaanza kutoka maneno machafu, na wengine wanaanza kuimba kwa sababu amelewa. Hiyo siyo haki. Basi Mungu anasema achana, anza kutenda haki, angalia unaoyatenda. Basi wewe ni kiongozi, ikiwa unawanyanyasa wengine wadogo kwa sababu ni wadogo, hiyo siyo haki. Ikiwa umeishi maisha ya kula rushwa, hiyo siyo haki, maana unakula rushwa ili uangamize wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi Mungu anachotaka kwangu ni kutenda haki, ni kuchukia maovu, ni kuchukia mambo ya upumbavu, mambo yasiyofaa, mambo ya aibu mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za binadamu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na anatuelezea tena, anasema neno la pili, basi anachokitaka kupenda kuwa na huruma. Tunaitwa kuwa na huruma. Nilisema Mungu ni mwenye huruma. Yesu alikuwa na huruma. Nitaenda kwake kama sina huruma? Nitaweza kuishi na yeye? Mtoto wa Mungu, kama sina huruma, nitastahili kuishi pamoja na Yesu? Tujiulize, niweze ujiulize na ukajiulize, ikiwa sina huruma na Yesu ni mwenye huruma, na Yesu ni mwenye upendo, nami sina upendo, ninajipenda, ni mtu wa kujipenda, mtu wa majivuno, nitaweza ustahili kuwa pamoja naye? Nawe una haki, mtoto wa Mungu, katafakari. Haiwezekane, siweze ustahili mbele zake. Na ndio maana ananifundisha leo, anakuja kunifundisha wakati ningali napumua, wakati muda wangu jamalizika. Maana kwa kuwa binadamu amepewa muda, sema muda, muda wangu hujamalizika, naitwa kutenda mema. Muda wangu hujamalizika, naitwa kutenda mambo yaliyo na haki. Mambo ya haki sio mambo ya upumbavu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana tukuwe na huruma, tuwaonee huruma wanyonge, tuonee huruma hao wajane, hao maskini, tuonee huruma hao ambao ni wanyonge. Inawezekana ni kiongozi, lakini kwa sababu mnyonge akikuja mbele zako unaona kwamba hafai, unaanza kupokea walio unaoona kwamba wana uwezo, mnalingana.
Hiyo siyo haki. Mungu anasema badilika, kwa sababu Mungu aliumba binadamu. Sisi wote tunalingana mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa alipoumba binadamu alisema tuumbe, maana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu alisema tuumbe binadamu ambaye anatufanana, ikiwa huyo ni mfupi, ikiwa huyo ni mlemavu, ikiwa huyo ni maskini, huo ni mrefu, ikiwa huyo ni mwembamba, ikiwa huyo ni mnene, sisi wote tunafanana, tunafanana na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana usimdharau yoyote, kwa sababu maisha magumu, kwa sababu naishi maisha magumu. Nataka uelewe mtoto wa Mungu, nataka ni uelewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunaitiwa na hasa katika kipindi cha Kwaresma hiki, katika kipindi cha mfungo, tuwe wenye huruma, tuwaonee huruma wengine, tusaidiane. Saidia huyo ambaye unamuona ambaye anahitaji msaada. Ni kweli nilisema hautaweza ujitwike ulimwengu mzima, na Mungu hataki ujitwike ulimwengu mzima, lakini fanya kile ambacho unakiweza. Wengine muombe Mungu, mshirikishe Roho Mtakatifu, atakuelekeza ambao unaweza kutenda. Tunaitwa kuwa na huruma, kuwa na huruma. Na tukikuwa na huruma, hatutakuwa na kiburi, hatutakuwa na majivuno. Maana yake yale yote uliyo nayo, baba, kaka, ikiwa ni elimu, ikiwa ni cheo uko nacho, jua kwamba ni Mungu amekujalia neema hiyo. Kuna wengi walitamani upata cheo chako lakini hawajakipata. Kuna wengine walitamani kusoma lakini hawajasoma. Sio kwamba Mungu hawapende, sio kwamba Mungu hawapende, lakini Mungu amekufanya hivyo ili uweze kusaidia wengine, uweze kusaidia wengine. Mungu amekufanya kuwa tajiri uweze kusaidia maskini huyo, uweze kusaidia mnyonge huyo. Mungu amebariki mashamba yako, amekupa mifugo, amekupa mashamba, mavuno, ili uweze kusaidia wengine. Tusaidiane, ndilo Mungu anaoomba kwetu, na tuwe na moyo wa huruma, tuvale moyo wa huruma kama Yesu wa Nazareti anavyovaa moyo wa huruma. Alinionea huruma, alikuonea huruma, akajitoa msalabani, akakubali, akavaa laana zangu, akavaa laana zako, akakubali kupigiliwa mimba kichwani, alikubali kupigiliwa mimba kichwani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa, tuweze kustahili mbele zake, tuonekane tukikuwa safi ndani ya mioyo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Amepigiliwa mimba kwa ajili ya uovu wangu, alipigiliwa mimba kwa ajili ya uovu wako, lakini leo anatuitia tuwe wanyenyekevu, tuwe na huruma. La tatu, ndio maana amesema kwamba tuwe wanyenyekevu, kupenda kuwa na huruma, kupenda na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Maana yake nitaishi unyenyekevu na Mungu kama siishi unyenyekevu na jirani yangu, itawezekanaje? Kama siishi unyenyekevu na mfanyakazi mwenzangu, na mtumishi mwenzangu, na wenye kundi wenzangu, lazima tuishi maisha tunaitiwa leo. Maana tunapoitiwa kuishi maisha na unyenyekevu na Mungu, maana yake ni kuishi maisha na unyenyekevu na jirani yangu. Na jirani yangu. Tuwe wanyenyekevu, tusiinue kiburi kwa sababu ya utajiri, tusiinue kiburi kwa sababu ya cheo niko nacho, kwa sababu na cheo uko nacho. Mimi nimesema kwamba sisi wote tunalingana mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliyo tajiri mbele za Mwenyezi Mungu ni huyo ambaye ameoshwa dhambi, ni huyo ambaye anajitakasa siku kwa siku, anatafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Huyo ndio tajiri mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Jina la Yesu ipewe sifa. Sijui ulikuwa unaishi na maisha gani, sijui ulikuwa unajivuna kwa sababu ya cheo uko nacho, sijui ulikuwa unajivuna kwa sababu ulivyo, kwa sababu ya maisha yako ni mazuri, unawazidi wengine, mambo yake yameinuka, biashara vyake vimeinuliwa, kampani yake imeinuka, unaona. Lakini nataka ujue neno moja, usije ukajisahau, maana mimi nimekuja ulimwenguni na mikono tupu, nitarudia na mikono tupu. Fedha ziko kwenye benki, siwezi nikapeleka, maana mifuko yangu siwezi nikapeleka, maana Mashamba yangu siweze nikapeleka, hakuna chochote. Maana hivi ulivyokuja mikono tupu, utarudia na mikono tupu. Maana cheo chako sikufanye kuwa mpumbavu, sikufanye kuwa na kiburi na majivuno na kuwadharau wengine. Kumbuka mbele zetu kuna kaburi, kumbuka mbele zetu kuna hukumu. Haleluya! Ujumbe unakuja. Kuna ambao unafikiri ni kawaida, lakini hii ni nyakati hizi ambazo za kuihubiri Injili. Yesu alisema kabla ya kurudi, ni lazima habari njema ihubiriwe ulimwenguni wote. Hauwezi ukaelewa tunafikia nyakati gani, watu waweze wakaelewa, lakini ni nyakati ya kuihubiri Injili, Injili. Na ndio maana kila mara ninasema, nawe umeitwa kuwa mhubiri, tuma ujumbe huu kwa wengine, ili asiwe mtu yoyote atasema kwamba sijaelewa. Waambie, usiogope kumwambia kiongozi, usiogope kumwambia tajiri, mwambie. Maana yake hata amejenga manyumba na manyumba, amejenga manyumba mazuri mazuri, lakini kwa kuwa anapokwenda kulala kupumzika, haingii katika vyumba vitano, nyumba yake ina vyumba 10, lakini atakilalia chumba kimoja na kitanda kimoja. Na ndio maana ingependa ungenyenyekea, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, ungenyenyekea. Inawezekana una gari 10, inawezekana, lakini utakapoweza kuikalia, unaikalia kiti kimoja katika gari moja. Na siku moja tena mimi na wewe tutapelewa kaburini. Na ndio maana tunaitwa kutengeneza maisha yetu, tunaitwa kusikiliza sauti ya Bwana anayotuambia. Ametuambia maneno mawili anayolitaka kwetu, tuwe na haki, tutende mambo ya haki, na akatuomba tena tukuwe na huruma, akatuomba tena tuishi maisha ya unyenyekevu naye. Nikasema kwamba hatuwezi kuishi maisha ya unyenyekevu na Mungu kama hatuishi maisha ya unyenyekevu na jirani yetu. Haiwezekani. Hatuwezi kuwa na huruma kama hatuonee huruma jirani yetu. Nikasema kwamba Mungu tunaomwamini ana huruma, alituhurumia, akakubali kuinuliwa msalabani, akakubali kuinuliwa msalabani, akapigiliwa misumari, akavikwa taji ya mimba kwa sababu ya uovu wangu na uovu wako, kaka na dada unaonisikiliza. Wakati umefika, ndugu yangu wa kaka na wadada, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kutenda mema, ni wakati wa kumrudilia Bwana, ni wakati wa kusaidiana. Inawezekana hujui ufanye nini, unasema sijui nisaidie nani. Watumishi wa Mungu wapo, shirikisha watumishi wa Mungu, uliza nifanye nini, na hasa katika hizi siku 40. Nikasema tena, unaweza kuwaunga watumishi wa Mungu mkono kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya Injili. Aya katika hizi siku, katika siku 40, kwa sababu unga kanisa mkono. Kuna makanisa yanajengwa, wanaomba msaada. Huku unafanya nini mtoto wa Mungu? Utasema nimekosa cha kufanya. Mahali ulipo, watumishi wa Mungu walipo. Kama hujui cha kufanya, shaurisha watumishi wa Mungu, watakuelekeza, watakuelekeza. Maana sauti hii, unaposikia sauti hii, chukua maamuzo, maombi. Neno hili isipite katika sikio ya kulia na kupitia kwa kushoto, kwa sababu wakati mbele leo nikipoteza Mungu akiniita mbele zangu kuna hukumu, ataniuliza, mwanangu, kaka John, umefanya kitu gani? Nimekupa maisha, nimekubariki, lakini umetenda nini? Umefanya nini muda ambao umeishi ulimwenguni? Atakuuliza na wewe hivyo hivyo. Atasema nimekupa cheo, nimekufanya kuwa mkurugenzi mkuu, nimekufanya kuwa mheshimiwa, nimekufanya kuwa dakta, umefanya nini? Ulionea huruma wanyonge wangu, watoto wangu wanyonge, ulifanya nini? Ulitenda mambo ya haki? Uliishi maisha ya unyenyekevu au ulijivuna kwa sababu ya cheo uko nacho, kwa sababu ya mamlaka uko nayo, ukasababu kwamba umevaa mwili na mwili huyu ni kama maji ambayo yanamwanguka, hauwezi ukafanyaje, hauwezi ukayakusanya tena. Ni kama maua. Maua na kuonekana kwa ni mazuri, lakini akikauka anakauka kwa muda mdogo. Hii kimwili navaa, hicho kimwili unavaa kisikudanganye utende maovu.
Zikikudanganye uweze ujiondoa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, usiangalie ni mzuri uende kuishi maisha ya uzinzi, maisha ya tamaa, maisha ya uzinzi. Achana kabisa na ukubali kutenda haki, na Mungu atakuongezea siku na utaishi, na Mungu atakubariki. Haya ambayo unayatamani, endelea kumwomba Mungu na kuwa na uvumilivu na subira. Hakika Mungu atatenda. Kama isingekuwa hivyo, singekwambia, singekwambia, singekwambia. Tazama katika wiki hii tena naendelea kusema, katika wikendi hii tafakari neno hili, endelea kujifunza. Roho wa Mungu endelea kufundisha ili uelewe zaidi, uweze kutenda mema, na utaona milango ya baraka itafunguliwa, maisha yako yatabadilika na utamfahamu Yesu zaidi. Utaendelea kufika wakati utaisikia sauti yake kuita mwanangu, na utasema niko mahali hapa. Haleluya! Ubarikiwe sana. Naomba Roho Mtakatifu haya akufundishe zaidi kuelewa haya ambao umejifunza siku ya leo. Amina. Tunaenda kuomba basi, kwa sababu tunamkiri Yesu ni mfalme. Unaamini huyu ambaye amenilipia gharama, amenilipia gharama ya mauti, maana ni mauti ya uovu. Akakubali kujitoa, akakufa yeye mwenyewe, akachukua mauti ili mimi nipone. Yeye anaweza kuponya na muda na sahihi, bila kuangalia magonjwa uko nayo, bila kuangalia madaktari wamekwambia utapona. Naomba usiangalie hivyo, usiangalie kama magonjwa yako ni amekuwa kama milima, amekuwa kama ni milima, lakini tazama ukuu ulimo ndani ya jina la Yesu, mamlaka limo ndani ya jina la Yesu. Na ukaweke mkono mahali panapoumia, na ukainue mkono juu ya yule mgonjwa. Nawezekana uko hospitalini, uko hospitalini, lakini Yesu anaweza kumponya leo na leo. Unatoka ndani ya hospitalini unaenda nyumbani. Kwa imani inua mkono juu ya mgonjwa huyo, ya mtoto wako, ya huyo ambaye unamuunguza hospitalini. Na Yesu ninaamini kuna ambaye anaenda kuwaponya muda na saa yeye, kuna ambaye anaenda kuwafungua, kuna ambaye anaenda kuwafungua kutoka katika vifungo vya mauti. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana ujumbe wa leo unakuja kutufundisha tuwe wanyenyekevu na tuwetende tena haki na tukubali kutenda mambo aliyo na haki na kuwa na huruma. Basi ninasema asante kwa ujumbe huu wa siku ya leo. Achilia ukakae ndani ya mioyo yetu, ukabadilishe maisha yetu. Asante Bwana Yesu. Nikubalie niwalete watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia siku neno la leo na amekubali, na muda na sasa tena ni mgonjwa. Kuna ambao uko unalala hospitalini, ambao watikisika unalala nyumbani, ambao na muda na sasa ni maumivu, tumbo inakata, estoma imewasumbua usiku kucha, wanasikia vivimbe ndani ya tumbo, na wengine wana magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, lakini wanaweka matumaini kwako, wanaamini kama wewe Bwana Yesu unaweza kuwaponya. Na kuna ambao na magonjwa ya ukimwi, Mungu unaweza kubadilisha damu iliyo ndani yao na kutakasika. Basi ninakusihi, kwa kuwa nami niko mahali hapa, wewe umesema mwende mkaihubiri habari njema na mkaponye maradhi, mkaondoe mapepo. Achilia basi mkono huo, nami ninaamuru kwa jina la mwanako Yesu Kristo, ukatembea hapo katika maodi, hodi baada ya hodi, ukaguse mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameinua mkono wake, ambaye amekubali Bwana Yesu yuko mahali hapa, ambaye amekubali Bwana Yesu naponya, basi akapokea uponyaji. Nami nasema pokea bo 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 saka riba ba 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 saka ribo bo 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 sika rikarabasaka ribo bo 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 sika. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu anaendelea kuponya, Vidonda vinapona. Yesu anaenda kuponya, anagusa vidonda vya kansa, anagusa mara ambapo umesikia kwamba umetumia madawa kila mara, umetumia madawa, umefanya uchunguzi, lakini magonjwa hajaonekana, maumivu yanaendelea, maumivu yanaendelea. Lakini leo nasema, oh Yesu mfinyanzi, ambaye ni mfinyanzi, ambaye amenifinyanga, aweze kufinyanga leo, afinyange viungo vyako, afinyange mifupa yako, afinyange mishipa yako, aifinyange tumbo lako upya, akutengeneze upya. Mfinyanzi na kufinyanga, enderabasaka ribobobobobosika ribababababasaka, tumbo zinafunguliwa, tumbo zinafunguliwa, vidonda vinakauka. Yesu anaenda kutengeneza, anaenda kutengeneza. Haijalishi amekuwepo vidonda namna gani, haijalishi iko na maumivu namna gani, Yesu hajashindwa, Yesu hajashindwa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maana ninasema hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene uzima, ikanene uzima. Mbavu zinapona, mbavu zinapona. Yesu anatengeneza, Yesu anaponya mbavu, Yesu anapita kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake. Ninaona uponyaje, ninaona uponyaje, ninaona Yesu anaendelea kutembea, anaendelea kuponya, anaendelea kugusa, anagusa, anagusa, anagusa waliokuwa na ndamarabasaka ribobobobobosika rabasika, magonjwa ya figo Yesu anatengeneza, naponya. Yesu anaponya magonjwa ya mahini, Yesu akanaponya, Yesu akanaponya. Baba, nataka imani yake ongezeke. Fungua moyo wako, usiangalie, usikubali shetani akudanganye, akuoneshe magonjwa yako ni makubwa. Yesu akanatengeneza, Yesu akanapita muda na saa hii, Yesu akanaponya. Kubali kumwambia Yesu, unapowaponya wengine, unapowagusa wengine, leo usinipite, maana nimeteseka, nimelala muda mrefu hapa hospitalini, hapa nyumbani, maana sina chochote, ni kila tumbi na kata. Tembea Bwana Yesu, nitembelee Bwana Yesu. Yesu anaendelea kutembelea, Yesu anaendelea kutembea. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inanyosha mishipa, magonjwa ya ukimwi unatoweka, anatakasa damu yako kwa kumekubali. Robosikarabasaka ribobobobosaka ribasandarabasi ribababababasi ribobobobosa, yeni Alfa na Omega, rikatandarabasika rikotorobosika. Hajashindwa na jambo lolote, hajashindwa na jambo lolote. Mwambie, endelea kumwambia, anagusa kifuani mwako ambapo unasikia maumivu, unasikia anataka kupasuka, anataka kufunguka. Leo pokea kwa jina la Yesu. Ametengeneza. Yesu amekuponya mama, Yesu amekuponya, amekuponya kifuani mwako ambapo ulikuwa unasikia maumivu makali. Ribasaka tarabasaka ribosaka rikandorobosaka rishandarabasaka rikotorobosika robosaka rikandarabasaka. Ulipo unasikia maumivu ndani ya jicho lako ya kushoto, Yesu amegusa, Yesu amekuponya, Yesu amekuponya. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba, endelea kumwambia shida lako. Walio na magonjwa ya mishipa, shika miguu yenu, shika miguu yenu. Yesu, achilia damu juu ya miguu hiyo, achilia damu yako Bwana Yesu juu ya magoti ya mama, juu ya magoti ya baba huyo kijana huyo mtoto huyo ambaye ameteswa na maumivu ndani ya magoti, ndani ya miguu. Nyosha mishipa, maana wewe ni mfinyanzi. Yesu, ninaamuru nyosha mishipa, nyosha mishipa, nyosha mishipa, nyosha mguu wa kushoto wa kulia, nyosha mishipa, nyosha mishipa ambao walikuwa nasikia maumivu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ulikuwa usimame, uweze kusimama tena, uweze kutembea tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewaponya roho na mwili. Asante kwa wale ambao umewaponya roho na mwili. Asante kwa wale ambao umewafungua kutoka vifungo vya shetani. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba kwa ajili ya amani. Naomba amani ulimwenguni, Jehova Jire. Naomba amani Katika mataifa. Tupe amani, tupe amani. Tunahitaji amani katika familia zetu, tunahitaji ushirikiano katika jina lako Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu Bwana, naomba uelewano, wape umoja, wape upendo, wape utumika kwa umoja, tuwezeshe utumika kwa ushirikiano, kwa kuelewana, kwa kuungana, ili Yesu aweze kuongezeka zaidi, ili Yesu robosika, robosika, robosika. Naomba baraka Bwana, bariki watumishi wako, fungua kwa njia ya Roho Mtakatifu uelewano na ushirikiano wa kuitangaza habari njema, maana ndipo itaweza kuenea ulimwenguni wote. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Baba yetu. Bariki watoto wako nahitaji msaada, bariki Bwana Yesu, sisahau wajawazito, muda na saa wanapenda kujifungua. Mungu nagusa, gusa tumbo zao, natamka uzima na uhai juu ya kiumbe kilio ndani yao, juu ya viumbe ilio ndani yao, natamka uhai na juu yao Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa, tumbo za watasa zikafunguliwe, natamka tumbo za watasa zikafunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, saidia kaka na dada huyo ambaye anahitaji kuoa, ambaye anahitaji kuolewa, wawezeshe Bwana Yesu. Saidia ambao uchumi umezama, inua uchumi wao, wawezeshe Bwana Yesu. Saidia wanahitaji usoma, wasaidie mitihani, wanaomba msaada, Mungu kawawezeshe. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio tumepewa Bwana Yesu. Saidia mmoja baada ya mwingine, maana tunaomba kwa machache ili unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakia weekend njema. Lakini Mungu akubariki. Ubarikiwe unapotoka unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe hata utashangaa. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Tuendelee kutenda mema basi. Weekend hii tuende utafakari juu haya Yesu ametufundisha. Tutende yaliyo na haki. Maana yake tuchukie uovu na tukuwe na moyo wa huruma, maana tuwaonee huruma wengine. Na la tatu akasema kwamba tuishi maisha ya unyenyekevu naye. Maana yake tuonee unyenyekevu wengine, tuwe wanyenyekevu, tusikuwe na majivuno kulingana na neema au tulizopewa, tulizopata, kulingana cheo au kulingana jinsi ulivyo, lakini tuishi maisha ya unyenyekevu, na ndipo tutaishi maisha ya unyenyekevu na Mwenyezi Mungu. Tukiendelea utafakari, mimi na wewe ni wasafiri, na tutafakari juu ya mwisho wetu, tutaogopa dhambi na kutenda mema. Ninakupenda sana mtoto wa Mungu, twende kuombeaniana. Tangaza, tuma ujumbe huu kwa wengine, waambie marafiki yako. Usiende kuambia tu mambo ya furaha ya dunia, lakini waambie habari ya Yesu, ili siku moja wasije wakasema ulikuwa rafiki mbaya, hakuweza kuniambia habari ya Yesu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na tutazidi. Kwa ule aliyo na swali au mahitaji, tuma kwa njia ya WhatsApp, basi tutaweza kusaidia masaa 24 kwa kuendelea kuombea hitaji lako. Muwe na weekend njema, tuko pamoja. Ninawapenda sana watoto wa Mungu. Mungu anawapenda zaidi tena. Amina.